Mchezo wa KMC dhidi ya Simba kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa umemalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Chris Mutshimba Mugalu dakika ya pili na 45 na kufanya Simba waondoke na pointi tatu muhimu. Hivyo wanasubiri ushindi mechi ijayo au sare ya mechi moja au Yanga apoteze ili waweze kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Baada ya mchezo kumalizika, tukapata nafasi ya kuongea na kocha wa KMC ambaye anaamini kwamba timu yake ilizidiwa tu na Simba na hakuna kingine.
Wanahabari, wapi wewe umefeli ama wapi Simba waliwazidi kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu tukiwa salama, lakini tumepoteza. Lengo walikuwa hilo, tulikuwa na lengo la kupata pointi tatu ili tujiweke vizuri katika safari yetu ya kutafuta kuingia kwenye timu nne bora, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupa, lakini kikubwa tumefeli leo, tumefeli timu nzima, tumefeli kwenye game plan, tumefeli kila sehemu. Kwa hiyo tulipaswa kuadhibiwa katika mchezo wa leo kwa sababu hatukuwa kwenye kiwango bora kabisa.
Swali la kwanza kwa mwalimu.
Hatuja create chance hata moja, naweza kusema hatuja create chance hata moja. Ndio maana nasema leo tumefeli kila sehemu. Tumefeli kwenye defense, tumefeli kwenye midfield, tumefeli kwenye attack. Timu nzima leo tumefeli. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tulifeli wenyewe kama walimu kwenye game plan yetu tumefeli. Kwa hiyo ndio maana timu nzima ikawa imefeli katika mchezo.
Swali la pili.
Tatizo hasa ni nini? Nini watu hawaelewi, aina ya timu mnazokutana nazo ni ngumu au tatizo ni nini?
Kikubwa ligi ni ushindani, ligi ni ushindani. Wewe unajitayarisha, una plani yako na unakutana naye pia anajitayarisha na plani yake. Kwa hiyo mtakapokutana pale kiwanjani, atakaotekeleza vizuri plani yake ndio anapata matokeo. Kwa hiyo sisi tulikuwa mechi nyingi tume lose kwenye raundi ya pili, kwa maana kwamba hatukuwa katika kiwango bora kwa kiuchezaji. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo na sasa hivi tunakwenda kwenye kumaliza ligi. Tuone mechi zetu mbili tutazimaliza wapi, tujipange kwa ajili ya mwakani. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena nafasi nyingine ya kusema kwamba tutarekebisha moja ama mbili, kwa sababu time ishapita tayari.
Swali la mwisho.